Kwamba kuna hatua tunaenda kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele ninaendelea. Haleluya. Amen. Praise, unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajibu kinyonge sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kuitoa katika siku nzima ya leo. Nishukuru kamati kuu, baraza la wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa kwa kuweza kutoa nafasi hii. Zaidi pia niweze kushukuru viongozi wa Social Matter kwa kuweza kutoa siku hii ya leo ili waweze kuendelea na yale maono ambayo kanisa wanaona ni kitu muhimu kuweze kufanyika katika siku nzima ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na nataka umwambie jirani yako kwa dakika chache, tuko darasani. Mwambie kabisa, mshike mkono, mwambie kabisa tuko darasani. Tell two people, at least watu wawili watatu, waambie kwamba tuko darasani. So tunapokuwa darasani unakuwa na notebook, kwa wale wa calculation unakuwa na calculator na vitu vingine kama hivyo. Try to be in a class. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ninalotaka kufundisha lina kichwa kinachosema namna ya kutumia machozi kumwomba Mungu. Namna ya kutumia machozi kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kitu ambacho unaweza ukakikuta kikifundishwa kanisani sana. Jana katibu wakati anatangaza, alitangaza kitu kimoja watu wakakiona ni cha utani, lakini it's biblical. Namna ya kutumia machozi kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungua katika kile kitabu cha Yohana sura ya 11, Yohana sura ya 11 Mstari wa 35. Yohana 11 mstari wa 35. Maandiko yanasema wazi kabisa pale ya kwamba Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema ambayo umetupa mahali hapa. Ninaomba Bwana pasiwepo na hata mmoja atakayetoka katika dari hii kama alivyoingia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Lengo la somo hili, nitaenda kwa spidi haraka kidogo. Lengo la somo hili ni kujifunza kulia kwa kutoka machozi kwa staili ya kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza kulia kwa kutoka machozi, kwa sababu unaweza ukalia bila kutoka machozi, lakini lengo letu, msisitizo kabisa hapa ni ulie na machozi yatoke, lakini kwa staili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maombi yako mengine ambayo hayajibiwi yapate kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba udaki hiyo pointi kabisa. Lengo ni tunajifunza kulia kwa kutoka machozi kwa staili ya kimaombi, ili maombi yako mengine ambayo yalikuwa hayajibiwi yapate kujibiwa. Sasa kabla sijaanza kukueleza namna ya kutumia machozi yako na vitu vingine jinsi katika kumwomba Mungu, kuna pointi tatu za msingi nataka uzikumbuke siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi tatu kuu za msingi ambazo nataka uzikumbuke. Pointi ya kwanza, ziko aina mbalimbali za maombi. Ziko aina mbalimbali za maombi. Kutokana na Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema wazi kabisa pale, kwa sala zote na maombi mkisali na mkidumu katika jambo hili, katika kuwaombea watakatifu. Kitu gani nachotaka uone? Amesema kwa sala zote, maana yake ziko zaidi ya sala moja na maombi. Sasa pale ametumia maombi tu kwa kirahisi, lakini ukienda kwa Kiingereza anasema with all supplication and prayers. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni ishara ya kwamba kuna zaidi ya aina moja ya maombi. Tunaenda sawa sawa? Kuna zaidi ya aina moja ya maombi. Pointi ya pili nataka uiangalie mahali hapo. Kila tatizo lina aina fulani ya maombi yanayotakiwa ili kuweza kulitatua. Kila tatizo lina aina fulani ya maombi ambalo unaweza ukatumia hayo maombi kuweza kulitatua. Si kila tatizo unaweza ukaomba maombi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila tatizo unaweza kuomba kwa kufunga na Mungu akakujibu. Si kila tatizo unaweza kuomba kwa kulia na Mungu akakujibu. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kila tatizo lina aina yake special. Aina yake special ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ambayo nataka uikumbuke, staili fulani ya kuombea jambo fulani na hilo jambo likajibiwa, haina maana staili hiyo hiyo ukiitumia kuomba kwenye jambo lingine litajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Staili ambayo unaitumia kuomba kwa ajili labda ya masomo na masomo yako ukaona kwamba yamejibiwa, haina maana kwamba staili hiyo hiyo ukiomba kwa ajili ya uchumi maombi yatajibiwa. Kwa nini? Kila tatizo lina staili yake ya kujibiwa. Ukisoma katika Biblia utakuja kugundua kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Kuna siku alijiapisha ya kwamba sitokula mpaka niwamalize maadui, na akafunga kisawasawa, akaenda vitani, akashinda vita hiyo. Lakini staili hiyo hiyo ya kufunga na kumwona Mungu akijibu maombi ya Daudi katika vita, alipojaribu kuitumia kwenye ile Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 10, alipojaribu kuitumia staili hiyo hiyo kumwombea mtoto wake, Biblia inasema wazi, mtoto wa Daudi alikufa. Pamoja na kwamba Daudi alifunga siku 7 kavu, lakini bado mtoto wa Daudi alikufa. Lakini kumbuka staili hiyo mwanzoni aliitumia wakati anaenda vitani, akashinda vita na akamwona Mungu. Lakini staili hiyo hiyo Alipoenda kuitumia katika maombi mengine, mtoto wake akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakueleza vitu vya namna hiyo? Si kila style inafaa katika kila mahali. Unaweza ukawa kwa mfano unaomba kwa kunena kwa lugha na unaona Mungu akijibu maombi yako, haina maana staili hiyo hiyo inafaa kuomba wakati mwingine. Kwa mfano, sasa hili neno la hekima, na naomba watumishi sana mlizingatie hili. Usipende kunena kwa lugha katikati ya jamii ambayo haiamini. Tunaenda sawa sawa? Yaani hata kama umealikwa kwenda kuhubiri mahali, ni vizuri sana ukasoma taratibu za kanisa. Unaweza ikawa ndio mwisho wako wa kuhubiri hapa. Usipende kunena kwa lugha katikati ya jamii ambayo haiamini. Ni kibibilia kabisa. Kibibilia kabisa. Tunajifunza kutoka kwa Paulo ambaye ndiye master. Biblia inasema mimi, Paulo anasema mimi ninanena zaidi yenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana saa zingine unaweza ukaona kwamba unaenda mahali fulani alafu unashangaa kunakuwa na uzito wa wewe kunena kwa lugha. Ni kwa sababu watu hao hawaamini hicho kitu unachokifanya. Maana yake staili ya maombi ambayo unataka kuitumia mahali hapo, inawezekana nyumbani kwenu kule walikuwa wanaifurahia, lakini mahali hapo hawaifurahii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiza, ziko njia nyingi sana za maombi, ziko njia nyingi sana za kuomba. Ukisoma Biblia utakuta kuna njia kwa mfano ya kuomba kwa kunena kwa lugha, kuna njia ya kuomba kwa imani, kuna njia ya kuomba kwa kufunga, kuna njia ya kuomba kwa kutoa, unaomba na kuambatanisha sadaka, kuna njia ya kuomba kwa kusifu, kuna njia ya kuomba kwa kutoa sadaka, kuna njia ya kuomba kwa kuomboleza, kuna njia nyingine ya kuomba, unaona watu wanaomba wanavaa na magunia na vitu vingine kama hivyo, wanaenda kuomba. Ziko staili nyingi sana. Lakini sasa katika dakika hizi chache ninachotaka kukisema ni njia ipi ambayo unaweza ukaitumia katika kuomba kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni staili ziko nyingi, lakini sisi tunachotaka ni tuombe kwa machozi na tuone faida zake Mungu akitusaidia zinapofanya kazi. Sasa sikiliza, faida za maombi ya machozi ziko nyingi sana, naomba nitaenda kwa haraka sana, naomba uende nami kwa spidi sana. Tunaenda faida ya kwanza. Faida ya kwanza, ina attract spirit of resurrection. Inaleta roho ya ufufuo. Unasema unajuaje? Sikiliza, katika Yohana hiyo 11 mstari wa 35, Biblia inasema wazi kabisa, Yesu akalia, naye alipolia akashukuru. Aliposhukuru kisha akaita kwa nguvu, Lazaro, toka huko uliko. Maana yake kulia plus kushukuru kuna attract spirit of resurrection. Roho ya ufufuo inashuka kufufua kitu chochote kile kama umeambatanisha kulia machozi plus kushukuru. Tunaenda sawa sawa. Pointi ya pili, inamleta Mungu karibu sana kukusaidia haraka. Ukiwa unaomba kwa kulia machozi, inamleta Mungu haraka sana kukusaidia. Unasema unajuaje? Ukisoma katika Ufunuo ile sura ya 7 mstari wa 17 inasema, na Mungu atakuja atawafuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Mungu anakuja kanisani, alafu anakuja kanisani anasema ninatafuta wale watu ambao walikuwa wanalia. Unatafuta ufanye nini? Ninatafuta nipate kuwafuta machozi. Sasa wale ambao mna watoto mnaweza mkaelewa. Huwezi au umeshapata nafasi ya kumlea mdogo wako au kitu kingine. Mtoto akiwa analia, ili uweze kumnyamazisha, lazima umnyamazishe saa zingine na kitu mkononi. Tunaenda sawa sawa? Ili uweze kumnyamazisha mtoto anayelia, lazima umnyamazishe na kitu, kama ni pipi, kama ni biskuti, kama ni nini, ili aweze kunyamaza saa zingine, ili wewe uweze kufanya shughuli zingine. Sasa sikia, inawezekana kuna tatizo ambalo linakusumbua. Mungu anapokuja kusimamia ahadi ya Ufunuo 7:17 ya kwamba atakufuta machozi, hawezi kuja mikono mitupu.
Lazima aje na kitu aseme, huyu mwanangu analia sana, acha nimpe hichi kitu kitakachomsaidia asiweze kulia. Unasema unajuaje? Kasome maandiko vizuri. Biblia inasema hivi, kama ninyi baba waovu mnaweza kuwapatia watoto yenu mavitu mazuri, je, Mungu wenu wa mbinguni si zaidi sana? Kwa kama wewe ni mama, kama wewe unaweza ukamtoto mdogo wako analia tu pale ukampatia kazawadi kidogo, je, how about God? Akikuona unalia anajisikiaje akija? Lazima aje na kile kitu ambacho kinakusumbua akupatie hicho kitu ili uweze kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu, machozi katika maombi yanatazamika. Kibibilia kabisa, machozi katika maombi yanatazamika na Mungu akiyatazama anajibu. Machozi katika maombi yanatazamika na Mungu akiyatazama huwa anajibu. Unasema unajuaje? Ukisoma ile Isaya 38 mstari wa 5 utamwona nabii akitumwa kwa Hezekia mfalme. Akamwambia, nenda kamwambie Hezekia mfalme ya kwamba nimesikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, kwa hiyo nitakuponya na nitakuongezea miaka 15 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilichotokea? Hezekia alikuwa amekuja amepewa ujumbe na nabii kwamba baada ya siku kadhaa utakufa. Hezekia akaona hapa hali ni ngumu, akaanza kulia na kumwomba Mungu. Alipolia na kumwomba Mungu, Biblia inasema neno la Bwana likamjia yule nabii, akamwambia rudi kwa Hezekia, akamwambia nimeyaona machozi yako na nimeona maombi yako, nimesikia maombi yako, kwa hiyo kukuponya nitakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa kama kuna ugonjwa umekusumbua muda mrefu na ukaona hakuna tumaini, the Bible says kuna ahadi iko mahali hapa. Ukilia na kuomba, sio swala la kulia tu, you have to cry and to pray. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa unalia tu peke yake hauombi, unalia huku unaomba. Uwe na uhakika neno la Bwana saa yoyote litakuja juu yako kukutangazia uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne, machozi yanahifadhika. Machozi yanahifadhika kibibilia kabisa. Yaani ukilia huku unaomba na machozi yanakutoka, kibibilia machozi yanahifadhika. Ukisoma katika ile Zaburi ya 56 mstari wa 8, Zaburi ya 56 mstari wa 8b pale inasema uyatie machozi yangu katika chupa. Ni kitu cha ajabu sana. Tulitegemea ukilia Mungu aamue kutupa machozi, lakini kibibilia ukisoma vizuri, hata ukienda kusoma katika kitabu cha Ufunuo, Mungu huwa anayahifadhi machozi ya watu wanaolia, hasa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukilia katika maombi, ukimlilia Mungu kwa ajili ya jambo fulani, uwe na uhakika Mungu huwa anahifadhi hayo machozi mbinguni kwa ajili ya ukumbusho wake. Sasa sina jinsi nikianza kufundisha kwa nini anahifadhi huko, tunaweza tukachukua muda. Lakini kuna sababu nyingi sana Mungu kwa nini anahifadhi machozi mbinguni. Kwa hiyo kama kuna siku yoyote ile ulikuwa unamlilia Mungu mahali popote, kwenye madhabahu yoyote ile, ukamlilia Mungu kitu, utakuja kushangaa sana ukifika mbinguni ukakuta machozi yako yamehifadhiwa. Utashangaa sana kitu cha ajabu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tano, machozi yanaongea. Machozi ukilia katika maombi. Swala sio kulialia tu, umepigwa huko na unalialia. Ukiwa unaomba hapo machozi yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Machozi huwa yanaongea. Ukisoma ile Zaburi ya 39 mstari wa 12 inasema 12 pale inasema usiyanyamalie machozi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usiyanyamazie yale machozi yangu. Maana yake yale machozi yanaongea kitu ambacho Mungu anakisikia, na anapokisikia ana uwezo wa kunyamaza au kutokunyamaza. Okay.
Kuna namna ambavyo wale ambao mnafuga ng'ombe, kuna muda ng'ombe wakilia, unajua hawa ng'ombe wana njaa. Hawezi kuongea kwa sababu mimi nina njaa, lakini akilia huko bandani, akilia huko bandani tu unajua kwamba huyu ng'ombe sasa hivi ana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi mtoto akilia, sijajua, kuna jinsi mtoto akilia unaweza kusema huyu labda tu anacheza cheza ndio maana analia, lakini there is a way ambavyo akilia, hata kama uko mbali kiasi gani, lazima ushtuke, unajue kuna kitu strong sana kimempata huyu mtoto, na lazima ugeuke uweze kwenda kumfuata. Kwa nini? Machozi yanaongea. Sasa kama mtoto akiwa na njaa anaweza kabisa, mtoto anaweza kaa na miaka 5, miaka 6, hana jinsi ya kusema kwamba nina njaa au anahitaji maziwa, hana jinsi ya kusema, lakini akilia tu yale machozi yake, mama anaweza akajua huyu mtoto ana shida gani, na anaweza akamsikiliza mara ya pili akasema, kwa staili hii anavyolia huyu mtoto lazima anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6 ni njia na mojawapo, machozi ni njia mojawapo ya kutoa unabii na maonyo. Ni njia mojawapo kulia machozi katika maombi ni njia mojawapo ya kutoa unabii na maonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanamsoma nabii Yeremia watakuja kugundua ndiye nabii pekee ambaye ameitwa the weeping prophet, kwa sababu ni nabii ambaye akitaka kutoa unabii wake lazima alie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akitaka kutoa unabii hapa hawezi kuja tu akasema Bwana ananiambia hivi, lazima alie. Asipolia unabii wake hautoki. Kafuatilia maeneo yote nabii. Na ndio maana katika unabii nyingi za Yeremia utakuta akiagiza watu wanaolia mara nyingi sana. Amesema msipotubu nabii wa Bwana atalia. Akilia, Mungu akitazama yale machozi anajua hawa watu hawajatubu, anaenda anawatandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia machozi yanatumika kutoa maonyo. Ukisoma stori za Paulo katika ile Matendo sura ya 20 mstari wa 31 anasema sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. That's why be careful sana. Mtumishi akisimama akakuonya huku analia. Ndio, kuna wengine wanafeki. Sitaki kusema uongo, wengine wanafeki. But moyoni mwako utajua kwamba huyu anafeki au vipi. Lakini mtumishi akisimama akakuonya huku analia, take care sana. Because machozi yake yako, nimekwambia machozi yanahifadhiwa mbinguni, inawekwa records kwamba alionywa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya 7 inasema ni njia moja, ni njia ya kupanda au kuwekeza kwa ajili ya mwisho, kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ni njia ya kupanda au kuwekeza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Biblia inasema katika Zaburi ya 126 mstari wa 5 inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Zaburi ya 126 mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Listen, unaweza ukaitafsiri kwa kilimo kwamba unapanda juani, lakini kibibilia kabisa mtu ambaye anajitolea kuombea watu, especially akaomba kwa watu huku analia, awe ana uhakika. Ndio maana sana kama umemwombea mtu, fuatilia vizuri. Tatizo letu huwa tukiomba huwa hatukeep records. Ukiulizwa asubuhi leo umeomba nini, unaweza kuwa umesahau, kwa sababu wengi huwa hatuna records ya kukeep kwamba nimeomba nini katika siku nzima leo. Lakini mtu ambaye ana tabia ya kufanya maombezi, kuombea watu wengine mara kwa mara, na sometimes akaweep, akalia kwa ajili yao. Biblia inasema lieni kwa ajili ya mji wa Yerusalemu, lieni kwa ajili ya watu hawa wenye shingo ngumu. Akalia kwa ajili ya hawa watu. Uwe na uhakika maisha yake ya baadaye, kama ni tatizo alikuwa analia kwa ajili ya uchumi wa watu hao, uwe na uhakika Mungu anaenda kutengua kama kuna shida ya uchumi mbele yako. Ndio maana nisikilize, kama kuna shida yoyote inakuja mbele yako ambayo inaweza ikakumaliza, Mungu mara nyingi huwa anaweza akakuletea ujumbe wa kuombea mtu. Unasema lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini nasikia kumuombea huyu mtu. Saa zingine unajua kabisa kuna watu wanapewa ujumbe kabisa, anza kuombea uchumi wako sasa hivi.
Anza kuombea uchumi labda wa mtumishi fulani fulani na fulani, unapuuzia. Mungu ni kwamba anaona baadaye kutakuwa na shida ya uchumi juu yako, lakini because anataka akutengue katika ile hali, anakupa nguvu ya kuomba sana kwa ajili ya uchumi wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine, machozi unayolia mbele za Mungu. Pointi ya 8, si ndio? Machozi unayolia mbele za Mungu yanapimika. Katika ulimwengu wa roho, ukilia machozi yanapimika. Zaburi ya 80 mstari wa 5. Ule mstari wa 5 wale wa 5 amesema umewapa mkate kwa machozi, lakini mstari wa 5 pale Biblia inasema umewanyesha machozi kwa kipimo kizuri. Kwa hiyo machozi yanapimika kabisa. Sasa nisikilize. Pointi sio tutamaliza, lakini nataka pointi moja inasema machozi yanakutoa kwenye roho ya mauti. Ni pointi nyingine hiyo. Pointi ya 9 nitaiandika zingine tutafutia siku nyingine. Machozi yanakutoa na roho ya mauti. Sasa nisikilize kwa makini. Ukisoma katika Yeremia 9:18 inasema hivi, enendeni mkanitafutie wanawake waliostadi katika kulia na kuomboleza, ili waje kulia kwa ajili yetu, na watakapolia sisi wengine ambao hatujui kulia, watakapolia hao wanawake wanaojua kulia vizuri, sisi wengine ambao hatujui kulia, machozi na sisi yatatutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya mauti imepanda madirishani na inataka kuiangamiza, kuangamiza ile nyumba iliyokuwa mahali hapo. Kitu gani ninachotaka kuambia? Hii ilikuwa ni unabii umetolewa kwa ajili ya kanisa. Mungu anataka kanisa liombe kwa machozi, lakini ni ngumu sana kwa wanaume kutoa machozi, ni ngumu sana. Sasa akasemaje? Najua hicho kitu, tafuta wanawake ambao ni stadi. Swala si kwamba wanajua kuomba, lakini wako stadi, wako vizuri katika kuomba, wanaomba na wanalia machozi. Wakishalia hao, sisi wengine ambao tumewapeleka pale mbele, na sisi machozi yatatutoka. Yakitutoka tutalia kwa pamoja, na Mungu atatupa faida zote za hayo machozi. Mojawapo ilikuwa nini? Kutuondolea katika roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati nilikuwa shule moja, kulikuwa na tatizo kila mwaka lazima afe mtu fulani, kila mwaka lazima afe mtu fulani kipindi cha mtihani. Sasa siku ile darasa wakaniambia, njoo sema neno hapa. Sasa nikaja nikasema, akamwambia, tukamaliza kuhubiri pale, waambia watu waombe. Jamani, si mnajua mnaingia kwenye mtihani? Ndio. Na mnajua siku mbili kabla ya mtihani shule hii lazima darasa lenu la mtihani mmoja afe. Ndio. Okay, ombeni. Si unajua watu wanaomba kama ice cream prayer. Sasa nimekaa pale, sasa nimesema hao watu hawaelewi hichi tunachowaambia. Ukiwaambia jamani ombeni, hawaelewi. Baadaye Roho Mtakatifu yuko pale madhabahuni anasema badilisha, waite wasichana mbele. Sasa sikia, walipokuja wasichana, kwa sababu kuna wengine unakuta wanaomba mikono iko mfukoni. Sasa muulize huyu ana shida gani? Haoni kwamba watu tunaomba hapa, mbona? Wakaja wasichana mbele. Walipoanza sasa sikia, nikaombea wasichana ombeni. Walipoanza kuomba, nguvu za Mungu zikashuka juu yao, wakaanza kulia. Hujawahi kuona wanaume wakilia vizuri. Ndipo nikagundua kumbe kuna wanaume wanaweza wakalia vizuri sana kuliko watu wengine. Na tukalia pale, tukalia, tukamsihi Mungu, tukalia pale kwa bidii. Sasa sikia, waliingia kwenye mtihani siku mbili kabla hakuna mtu aliyekufa. Na mpaka wanamaliza. Kitu gani kimetokea? Machozi yalikuwa remarkable. Sio kwamba kulikuwa na watumishi ambao hawaombi. There are people walikuwa wana fast 40 days, lakini still kila unafunga siku 40, alafu ndio siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunaanza mtihani, Jumamosi mtu anafariki. Unaweza ukakata tamaa ya kufunga, lakini nimekuambia pale mwanzoni, kila maombi yana staili yake, kila kitu kinatatuliwa na tatizo lake. Sio kila kitu unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, tunapoombea madhabahu, naomba unisikilize kwa makini sana. Tunapoombea madhabahu, tunataka twende kuomba kwa mbele za Mungu kwa dakika chache. Tunataka tuombe kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Something ambacho unaweza ukawa hujui kukiona kwa staili hii. Lakini Biblia inasema hivi katika ile Warumi 3:23 ya kwamba nisome vizuri kabisa. Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunachoenda kuomba hapa ni madhabahu kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu unaweza ukawepo lakini ukapungua. Utukufu unaweza ukawepo na ukaondoka. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, kuna saa utukufu wa Mungu uliondoka, na ulipoondoka ukaitwa Ikabodi. Lakini kuna namna utukufu unaweza ukapungua. Kuna namna ambavyo ulikuwa unamuona Mungu kwa staili fulani, halafu ghafla utukufu wa Mungu ukapungua. Sasa Biblia imesema hivi, utukufu wa Mungu kupungua ni dhambi, kutokana na Warumi 3:23 iliyokusomea. Utukufu wa Mungu kupungua ni dhambi, sio kuondoka. Ukiondoka ni kitu kingine kizito kabisa, maana yake ni agano la mahali hapo umelivunja kabisa. Lakini utukufu wa Mungu kupungua ni dhambi. Kwa hiyo unatakiwa utubu kwa ajili ya hiyo dhambi, kumwomba Mungu atusamehe. Tunamwomba Mungu atusamehe kwa ajili ya utukufu wake kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari watumishi? Tutaenda kuomba kwa imani kabisa. Nyosha mkono kama uko tayari mtumishi. Jesus, naomba tusimame kwa miguu yako sasa. Sasa nisikilize. Biblia imesema ukawatafute wanawake wanaojua kuomba kwa kulia na kuomboleza. Si kuna wanawake wengine hawalii kirahisi. Unaweza ukampiga ngumi bado asilie. Nenda sawa sawa. Yaani ni kama wanaume tu, it's just a guess. Lakini sio wote wanaweza wakalia kirahisi. Lakini Biblia imesema tafuta wale walio stadi. Sio kila mtu anaweza akawa stadi. Si kila mtu anaweza akawa stadi. Kwa hiki ni kitu ambacho Mungu anatafuta. Sasa nisikilize. Tutaimba wimbo hapa mmoja wa kuabudu. And then wanawake mtasikia kitu cha tofauti. Wale ambao mna uchungu na madhabahu, mnasikia kulia na kuomboleza, you come forward. Hatuna haja ya kukulazimisha. Wewe kama unasikia na viongozi wanataka kulia kwa ajili ya madhabahu, you come forward. Kwa sababu huu ni wito, ni Mungu anakuita uweze kulia kwa ajili ya madhabahu. Tunaenda sawa sawa. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwako. Nasikia kuitwa na sauti na yapoandikwa Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Rapo saka, rapo shaka, rabo ndarabasaka, leta rabo sopa, rapo shaka, manda rabo sika, rapo sopa raka rabo sika, manda rabasopa, lata rapo sopa, rakata rapo shopa, manda rabasika, manda rabosika, rata rabasika, rabonda rabasika, leta tarabasopa. Nguvu zako zinapita, manda sopa, laka tarababashaka. Unatengeneza wasichana wanaojua kuomboleza, unatengeneza wasichana, jeshi la wasichana ambao wanajua kuomboleza, jeshi la wasichana ambao wanajua kuomboleza, wanaoomboleza kwa ajili ya madhabahu, wanaoomboleza kwa ajili ya madhabahu. Maana si kila mtu anaweza akaomboleza. Lapatara babasika rapa, yes, yes, manda la babashaka. Nisikie, kama ni msichana unasikia kusogea mbele, rapo shaka lete reba saka, piga hatua zako hapa mbele shaka. Manda unasema nataka kusimama, unasikia mzigo, usije tu kwa sababu unasikia, lakini unasikia mzigo wa kuomboleza, unasikia mzigo wa kulia na kulia kwa ajili ya madhabahu, na kulia kwa ajili ya madhabahu, kulia kumwambia Mungu, kulia kwa ajili ya kumwambia Mungu, kulia na kumwambia Mungu. Rapo saka, rapo ntarababasika, unalia unamwambia Mungu, tunaomba utukufu wako urudi, tunaomba utukufu wako urudi, tunaomba utukufu wako urudi, utukufu wako urudi, utukufu wako urudi. Songa mbele binti, songa mbele.
Patele baba sika. Maana Mungu ameweka raposopa rapatarapo rapashete raposopa. Yes, arapashanda. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Raposhata rapabazika rapashaka. Paza sauti yako uweze kusema asante Yesu. Manda na baba shaka, nyanyua mikono yako reposopa. Praise the Lord. Lapandere baba zeka. Asante Yesu. Raposhanda na baba sika. Rendere baba sika. Anta maana Bwana siku hii Bwana utaikumbuka Bwana, utaikumbuka Bwana, maana watumishi wako walipolia Bwana uliwakumbuka Bwana, uliwakumbuka Bwana, ukasikia kuugua kwao Bwana, ukawajibu maombi yao katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Raposhata. Yes. Raposata rapakariata. Raposhaka. Mwenyekiti naomba usogee mbele. Raposita rapata rababasika. Anda rapozopa rapanda rababasika. Roposhata rababasika. Lekata rababazopa. Rata rapozopa. Retere babashoka. Lakata rababazika. Manda rababazopa. Lekata rababazopa. Rata raposhopa. Lekata rababazika. Rapokoroboboshika. Rapokorobobo.